Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kundi A ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Hakika ni miongoni mwa mechi bora ambayo watu wengi wametoka kuitazama siku ya leo, na Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika 3 tu kupitia kwa beki wa katikati wa klabu ya soka Simba Che Malone Fondoh aliweza kutoa pasi fupi wakati akirudisha mpira kwa golikipa Musa Kamara Pinpin, kisha Hazim Haji Hassin akaweza kuiandikia klabu ya soka ya CS Sfaxien bao la kuongoza. Lakini dakika 7 tu Kibu Dennis Prosper akipokea faulo safi iliyopigwa na Jean Charles Ahoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kusawazisha katika dakika 7, na Simba wakaendeleza kufanya msako katika lango la kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Lakini ndio hivyo, mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, mnyama Simba alikuwa sare ya bao 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba wakaja na mpango kazi wa kushambulia zaidi, na tunashuhudia katika dakika 90 Simba hakuweza kuambulia bao lolote, wakati zikiwa zimeongezwa dakika 7 kabla ya mchezo kumalizika, tunashuhudia kuna krosi ilipigwa na Yusufu Kagoma, kisha Kibu Dennis Prosper akaweza kupiga diving header, yani akaweza kudive kama anapiga mchomo katika bahari na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na bao hili limekuwa ni muhimu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia Simba mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi wameweza kuondoka na alama 3 muhimu katika mechi ya CAF Confederation Cup dhidi ya CS Sfaxien. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia na klabu ya soka ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na rais mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kutoa neno zito kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ameweza kusemaje? Ali Abdullahi akaandika hivi: ushindi dhidi ya CS Sfaxien, hongera kwa wachezaji wetu kwa kujituma na kuonyesha moyo wa ushindi, tunaendelea kujenga safari yetu ya mafanikio. Huyo ni MO Dewji akitoa pongezi kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kucheza vizuri, na anasema kwamba bado Simba wapo katika safari ya kuijenga sifa Simba kubwa, Simba ambayo itakwenda kuwa tishio na italeta mafanikio makubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki sambamba na nchi ya Tanzania na bara la Afrika, kwa sababu Simba ni mnyama mkali ambaye anatakiwa kung'ata popote pale. Lakini kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ndugu Ahmed Ali, mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1, kwa sababu ukiangalia wakati mchezo ukiendelea alikuwa tumbo joto kweli kweli, kwa sababu ukiangalia Simba walikuwa sare ya bao 1-1. Yeye anasemaje? Cha kwanza ameyaposti matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata, kisha akaandika unyama hapa, akimaanisha kwamba kile ambacho Simba amekifanya ni unyama mwingi, unyama mkali ambao umefanyika pale Benjamin Mkapa. Lakini hakuishia hapo, akaja kumposti Kibu Dennis Prosper mkandaji ambaye ndiye ameweza kufunga mabao yote mawili na ndiye ambaye alifunga bao za dakika za lala salama, kisha kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: hii ndiyo hawaamini macho yao, akimaanisha kwamba kilichotokea Benjamin Mkapa hawaamini macho yao, kwa sababu Simba dakika za lala salama, dakika za jioni ndiyo mnyama Simba anaibuka na ushindi na kuondoka na alama 3 mbele ya CS Sfaxien, ambapo ikumbukwe CS Sfaxien ndiyo klabu ambayo imelibeba kombe la shirikisho mara nyingi kuliko klabu yote ile hapa barani Afrika, wakilibeba mara 3. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kimeweza kusemwa? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.